Maafisa wa kilimo kutoka idara ya National Agricultural Value Chain Development Project wameongoza mkutano katika wadi ya Ololua ili kusajili wakulima kwa miradi ya kufadhili ukulima wao. Mradi huo ambao umefadhiliwa na Benki Kuu ya Dunia kwa miaka 5 ijayo itaweza kufadhili wafugaji wa ng'ombe, kondoo, mbuzi na nyuki na pia kilimo cha nyanya. Lea Kagai ambaye ni afisa wa kilimo aliwahimiza kina mama, vijana na wazee waweze kujiunga na mradi huu ili waweze kunufaika.
Hii mradi haijalishi ni nani, inataka kufanya kazi na mkulima, fanya kazi na vijana, fanya kazi na walemavu, fanya kazi na wale wamelemewa na hata na drugs, dawa za kulevya. Kwa hivyo inashika kila mtu ambaye angetaka kufanya kazi katika hiyo mradi. Hakuna pahali mtu wowote hawezi kuja, iwe ni vikundi ya kina mama, ya table banking, ya merry-go-round, ya kununua vyombo. Tumekuja kuambia kwamba mnaweza chagua kitu kama kikundi, muamue hii ndio sasa tungetaka tuendeshe kulingana na vile tuko na makao yetu na environment yetu vile iko.
Naibu wa Chifu Daniel Mutangili amesisitiza wakulima washikane mikono na kusaidiana pamoja na kuingia kwenye vikundi ambavyo vitawasaidia kwa miradi za ukulima biashara. Hata hivyo, Mutangili alisema kuwa ukulima biashara utawezesha wakulima kunufaika na kupata ujuzi zaidi katika kilimo.
Nyingi kuliko hiyo nyama. Ina maana ya kwamba nyama yako basi sasa itaweza kupatia pesa mingi. Unaweza kosa kuwa mkulima wa hapa chini, lakini wewe mkulima ambaye ananunua bidhaa za ukulima, pia hiyo ni sawa. Eh? Sasa wewe ukienda ulime huko kuku wako, mimi nikuja, mimi sifugi kuku, lakini nakuja nanunua kuku kutoka kwako, alafu mimi naifanya value addition na iprocess. Bado wewe ni mkulima, kwa sababu huu mkulima anahitaji mtu mwingine na mwingine ili isonge mbele. Na hiyo ndiyo maana ya mkutano wa leo. So mkutano wa leo ni muhimu sana, na ndio maana tukawaambia mjiunge na vikundi, na mjiunge na vikundi ambaye ni ya watu ambao mnaaminiana. Hapana weka ile mkora, alafu sasa ile mambo imekuwa anaanza chochoro. Sasa saa hiyo ndio anaanza sema huyu anakuanga rafiki na mwalimu, huyu sijui ni wanani, huyu nini. Alafu sasa hiyo kuna pesa mlimpatia, alafu chama iliisha. Alafu ukimuitisha anakuambia si chama iliisha, pesa unaniitisha ya nini na chama iliisha? Mtu kama huyo usiweke, fukuza.
Kilimo biashara.
Kilimo biashara. Kwa hivyo ni kilimo biashara. Tukasema sasa, kuanzia sasa kuendelea, ukulima ambao tumekuwa tukiufanya, tunaufanya ukulima ambao uko na taaluma, ukulima ambaye umeelekezwa na maofisa wetu wa agriculture, na ukulima ambao utaweza kupatia faida. Tukasema kama ni maziwa, sio maziwa tu, ni maziwa ambaye iko na kitu inaita value addition. Unatoa cheese, unatoa butter, unatoa vitu vingine hapo, hata mafuta inatoa huko. Mambo hayo yote yanapatikana pale.
Nikiripotia Radio Domus, jina langu ni Maureen Nelima.